Ni mara yangu ya kwanza pengine kukaa pamoja, lakini tumekutana aidha kwenye miradi au kwenye ziara. Nimepita huko mashuleni. Kwa kweli kusanyiko hili kwangu lina maana sana kama kiongozi wenu mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya elimu katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Ndugu watendaji kata, maafisa elimu kata, wakuu wa shule na walimu wakuu, mkutano wetu huu kwanza, kama hotuba ya afisa elimu sekondari, ni kupata picha ya tulipo, lakini tunakwenda wapi. Mdhibiti ubora amesema neno moja zuri, nimelipenda: kioo. Tunapaswa kujiangalia, lakini baadaye tafsiri ije kwamba ni wasafi au si wasafi. Kwa hiyo kikao chetu, ukiacha hayo, kitajikita katika kujenga, kuyatathmini hayo ambayo yameshafanyika. Naamini nitawasikia pia na nyinyi yale ambayo mnadhani yatakuwa ni muhimu kwa halmashauri katika sekta ya elimu, basi tuyasikie, tujadiliane na tupeane mawazo. Awali ya yote niwapongeze, kabla sijaenda kwenye hotuba yangu, niwapongeze sana kwa jitihada mlizofanya katika ufaulu wa darasa la 4, darasa la 7 na kidato cha 4 kwa mwaka wa 2021. Hii ni kutokana na jitihada ambazo mmezionyesha katika kusimamia taaluma na mitihani kwa ujumla. Moja ya jukumu lenu kubwa ni hilo, kusimamia taaluma katika halmashauri yetu. Mafanikio ya taaluma yanatokana na usimamizi wenu thabiti ambao utaongeza ufaulu, lakini si ufaulu kabla ya kufaulu wanafunzi wetu, nidhamu, lakini hata ushirikiano wenu wa nyinyi kama viongozi na kamati hizo za shule. Kwa hiyo pamoja na pongezi hizo, nimeona ni vema tukutane kwa ajili ya kutoa msisitizo wa usimamizi wa elimu hasa katika utoaji wa taaluma na miundombinu inayowezesha kuleta ufanisi katika utekelezaji wenu wa kazi, hususan kuongeza kiwango cha ufaulu kama nilivyosema, na pia kuweka mikakati ya pamoja itakayotuwezesha kuinua kiwango zaidi cha ufaulu. Nyinyi nyote ni mashahidi namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyolipa kipaumbele cha kipekee eneo la elimu. Na kwa halmashauri yetu kwa kweli tunapaswa kumpongeza Mheshimiwa Rais. Pongezi hizi ziwe za kipekee kabisa kwa sababu ndani ya mwaka mmoja mmeona uwekezaji aliyoufanya ndani ya halmashauri yetu. Hapa tulipo, matokeo haya ambayo leo tunajisifu tumepanda ni kutokana na uwekezaji wa Mheshimiwa Rais katika halmashauri yetu katika sekta ya elimu. Mmeshuhudia nyinyi wote ujenzi wa madarasa ambao ni uwekezaji mkubwa, lakini tunasahau pia hata mishahara yetu ni yeye ndo anayetulipa. Huo ni uwekezaji. Sasa uwekezaji huo unatakiwa kutafsiriwa na matokeo katika shule zetu. Matokeo kwa maana ya ufaulu, matokeo kwa maana ya nidhamu, matokeo kwa maana ya uaminifu katika kusimamia miundombinu ya elimu. Kwa hiyo ni waase sana wakuu wa shule na walimu wakuu, tunaweza tukamlipa Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha uwezo wetu, lakini pia kuonyesha matokeo chanya ambayo yanatokana na uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Ndugu wajumbe, ninafahamu matokeo yameshatoka kama nilivyosema, darasa la saba, kidato cha pili na kidato cha nne. Ninatumaini mmeshafanya tathmini ya kina kuwapongeza walimu na wanafunzi waliofanya vizuri ngazi za shule na kata katika mitihani ya taifa ya kumaliza elimu ya sekondari. Kama hamjafanya hivyo, ninawaomba sana sana, ni muhimu sana kumpongeza aliyefanya vizuri kama nilivyofanya mimi. Mimi nimewapongeza. Kwa hivyo vivyo hivyo na nyinyi kama hamjawapongeza wanafunzi, lakini hata walimu ambao wako chini yenu, ni vyema mkawapongeza. Ndugu wajumbe wa kikao hiki, katika taarifa iliyosomwa mbele yenu tumeona kuwa baadhi ya mitihani kiwango cha ufaulu kimeongezeka na baadhi ya mitihani ufaulu umeshuka. Hivyo naomba nichukue nafasi hii kueleza au kuwataka msimamie viwango vya ufaulu vilivyopangwa kwa sekondari, ambacho kwa kidato cha nne nasema 90%, kidato cha pili na kidato cha sita kwa 100%, na kwa upande wa idara ya elimu msingi darasa la nne 100% na darasa la saba kutoka 94.8% kwenda 98%. Wakuu wa shule wote na walimu wakuu, agizo langu kwenu, muende kusimamia hilo. Nimekuwa nikisisitiza sana kwa baadhi tunapokutana, ningependa kuona halmashauri ya manispaa ya Temeke tunafanya vizuri katika swala la ufaulu, tusije tukawa mkia. Tunafanya vizuri katika maeneo mengine, kwa mfano mapato, lakini swala la elimu ni lazima niseme tunayo kazi kubwa sana ya kufanya, na kazi kubwa hii haitafanikiwa bila ya ushirikiano wetu sisi pamoja, nikiwemo na mimi. Naweka wazi kwamba kama kuna changamoto tuwasiliane moja kwa moja kupitia idara ya elimu, kwa maana elimu msingi na elimu sekondari, mseme changamoto hizo. Ninafahamu changamoto zikipatiwa ufumbuzi ni mafanikio. Kwa hivyo msikae na changamoto huko mkajihisi kwamba mmetupwa. Kusiwe na daraja linalotutenganisha Kati yenu nyinyi na sisi. Ofisi ya mkurugenzi iko wazi wakati wote, tushirikishane changamoto ndogo na changamoto kubwa.